Taarifa kamili ni kuhusiana na ujumbe sumu aliyoweza kuandika Humphrey Polepole, balozi mstaafu wa Tanzania nchini Cuba. Nitasoma kama ifuatavyo. Aliweza kuaddress kwenye mtandao wake wa Instagram na upo kama hivi. Ameandika kama ifuatavyo: Hata kama wale tunaowategemea kukemea haramu inayoendelea wamekaa kimya, wala msikate tamaa, wala msitahayari, msiogope wala msifadhaike. Jambo moja nalijua, hakika Mungu wetu wa mbinguni anaipenda Tanzania. Tuendelee kusimama imara kupinga uonevu, kupinga kupuuza wananchi, kupinga ubagazaji na ubanangaji wa misingi ya kidemokrasia katika nchi yetu. Kiongozi mwanamapinduzi Marekani mwenye asili ya Afrika Martin Luther King Jr. alipata kusema, if you are neutral in situations of injustice you have chosen the side of the oppressor. Au kwa tafsiri yangu ya Kiswahili, katika mazingira ambapo haki ya mnyonge inabanangwa na kubagazwa na mwenye nguvu, na wewe ukaamua kutochukua upande kwamba uko katika katikati, basi umechagua upande wa mbagazaji ama mbanangaji na mwenye nguvu. Akamaliza na hasta la victoria siempre. Nafikiri ni maneno ambayo amekuwa akiendelea kutimiza hoja ambazo amekuwa akiziweka kama stahiki na mwongozo wa anachokisimamia kwa hivi sasa. Mimi sina la ziada, ila tu tukutane kwenye upande wa comment, na huo ndo ulikuwa ni ujumbe wa Humphrey Polepole.